Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii. Kama wewe ni mgeni, karibu, utajifundisha mengi sana. Katika hii chaneli kuna mambo mengi ya rohoni. Mungu anasema katika neno lake tumuite naye atatuitikia. Atatuonyesha mambo magumu na makubwa tusiyojua. Kuna mambo ya sirini ambayo huletwa wazi ukiwa na Roho Mtakatifu. So anapoleta wazi unayapata. So hii channel by the way itakupa maarifa na hekima kuhusu ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na we kama ni mwenyeji, nakushukuru kwa kunifuatilia, kwa kusoma. Natumai unajifundisha mengi na Roho Mtakatifu anakubadilisha. Ni pole pole, hata kama itachukua muda, lakini at the end of the day at least utaokoka, utatoka kwa vifungo. Ehe, mwili wako ni hekalu la Mungu mpendwa, lazima ulieke takatifu. So kabla niende mbali, ningependa tu kuongea haya ili nimkaribishe Roho Mtakatifu. Wacha Mungu akatumie kinywa changu, mimi ni chombo tu, akatawale wakuu wa anga, vizuizi vyovyote vilivyowekwa na muovu ninaviangamiza kwa jina la Yesu. Kama kuna tukio lolote ambalo muovu amepanga kuleta ama kuchanganya ama kuleta yaliyo yake na kutoa yaliyo ya Mungu mkuu, ninaharibu, ninavuruga mipango yake, ninamtia upofu na utelezi anapojaribu kuja kuharibu, akapate kuna giza na utelezi mbele yake. Wacha somo hili likatubadilishe sana, wacha tukaliishi. Yaani hakuna jipya chini ya jua wapendwa. Hivi vitu vinaletwa, watumishi wa Mungu wamevizungumzia, sisi tutapita. Kuna wenye walikuwa na kuna wenye wako saa hii wanazungumzia, na tutapita, kizazi chetu kitapita, na kuna wale ambao watakuja watazungumzia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno lake halibadiliki. So anapoleta huo ujumbe bado kama ni ule ule, bado anawakumbusha tu. Hakuna ambacho kitabadilika katika neno lake, bado anatukumbusha. So feel free kuwa na uhuru wa kuuliza swali lolote mahali ambapo haujaelewa. Mimi ni chombo pia natumiwa na Roho Mtakatifu. Ninapomaliza kuna vitu zingine ambazo anapotumia kinywa changu, vitu zingine sielewi vimekujaje, inabidi nifanye research ndio unapata kumbe alimaanisha hivi Roho. So ni tofauti, anatumia watu kitofauti sana. So anaweza tumia mwingine kwa njia nyingine, mimi kwa njia nyingine, na mwingine kwa njia nyingine, as long as unaelewa. Hata kuna maneno ambayo Roho Mtakatifu anaweza tamka, yani ikuwe substitute instead of like this word, atakuja akatumia neno lingine, na nikadhani kumbe maybe nilikuwa wrong, lakini nikienda kwa mujibu wa Google ninapata kitu hicho kumbe kinamaanisha kile kile kitu ambacho nilikuwa nacho, lakini Roho akatamka ama akaitoa kwa namna nyingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So usijali anything yenye utakutana nayo kwa video zangu ambazo nilikuwa ninatoa nyuma nyuma, ambazo ziko na maelezo ama maneno ambayo nimetumia ukadhani sio, ni ndio. Roho Mtakatifu unajua azoeleki, anaweza tumia neno lingine akatumia akakutumia kwa utofauti sana. So azoeleki na hakuji tu na maneno direct direct, anaweza tumia mafumbo, anaweza tumia maneno mengine, lakini at the end of the day hata ukienda kwa Google ukaangalia ili neno mbona ametumia hivi, utapata ni same same thing. So sometimes pia sisi kama watu wa ujumbe huwa tunapata, kama vyombo huwa tunapata challenge juu unaweza shtukia umetamka kitu ukadhani sio, kumbe kwa mujibu wa Roho Mtakatifu ndicho anataka hivyo, na kweli anakuhakikishia no, hujafanya mistake, ni hiyo hiyo. So Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Nitasoma tu Leviticus ambacho ni kitabu cha Walawi sura ya 19. Nitaenda kwa mstari, let me just begin with the mstari wa pili. Nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaambia Musa, nena na wana wa Israeli waambie mwe watakatifu jinsi mimi nilivyo mtakatifu. Yani Mungu wetu mtakatifu, na ndiyo maana nataka tuvae mavazi ya kumpendeza yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndiyo pia anataka tufanye nini? Tule vyakula ambavyo ni halali au vyakula ambavyo ni visafi, maana mwili huu ni hekalu la Mungu, ni temple of God, yani ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Amefanya makao ndani yetu. Sasa tunaponajisi hekalu lake, tunapovaa nguo ambazo ni hazimpendezi, Sasa tutakuwa tunamkasirisha Roho Mtakatifu na tutakuwa tunamzimisha. Ndio maana unaona sometimes tukikula hizi chakula ambacho Roho Mtakatifu anakatala, unapata sometimes hizo nguvu zinatuishia, nguvu za maombi zinakwisha. Unajaribu kuomba vinashindikana. Unapotumia mafuta ambayo Roho Mtakatifu anakatala, unapojaribu sometimes kuomba unapata hakuna nguvu ya maombi, hakuna uwepo wowote, Hakuna utukufu. Ndio ile ile vitu ambavyo unakatazwa na unavitumia, mpendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilipokuwa napitia pitia Biblia yangu, maana leo nilikuwa tunataka Mungu anipe ujumbe, na nikapata kweli Mungu alinipa ujumbe kuhusu chakula kisafi na chakula kisafi na haramu ama kilicho najisi na haifai tukitumie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tena nitaenda Walawi bado sura ikiwa ya 19, sura ikiwa ya 19, lakini nitasoma tu mstari ukiwa wa 26. Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi ya. Msile kitu chochote pamoja na damu yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ina maana hii, kama umetengeneza mbuzi, nyama ya mbuzi usile damu ya, yani mbuzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama kama umetengeneza kitu kama ng'ombe, usitumie damu yake ng'ombe. Ni chakula haramu. Kukula damu Mungu anakataa, yani it's illegal, like it is prohibited or illegal, yani Mungu haruhusu. Kuna sheria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna sheria, hata kama nchi yetu hii kuna sheria pia, tunafata hizo sheria. Vivyo hivyo kwa Mungu. Ehe, kuna sheria kote kote duniani, kila country iko na sheria zake, na hivyo hivyo Mungu pia ana sheria zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa. So tena nitasoma Walawi. Unaona Walawi specifically nikianzia sura ya 7 kuanzia mstari wake wa 26. Tena msiile damu yoyote ama ya ndege ama ya mnyama katika nyumba zenu zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu yeyote alaye damu, mtu huyo atatupiliwa mbali na watu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unaona mtu huyo Mungu anasema watu wake wamtupilie mbali. Yaani ni umenajisi mwili wako kiasi kwamba Mungu hawezi stahimili hata ukakaa na watu pamoja, maana hekalu la Mungu ushalichafua, ushalifanya chafu. Sasa Mungu anasema utupiliwe mbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuna vyakula vingi ambavyo vinatengenezwa na damu. Nitasoma soma tu hapa. Kuna blood curd ambayo ni chakula cha wa Asia. Asia as a continent. Hiyo ni bara ya Asia. So hii ni ya huko. Blood tofu hii inatengenezwa na damu ya huyu nguruwe au nani bata. So inakuwa dried. Hii damu ambayo inatengeneza hivi vyakula inakuwa dried, yani inatengenezwa at high temperatures, like inatengenezwa inakuwa kavu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inakuwa kavu ndio iweze kutengeneza hivi vyakula. So kuna pia hapa under that kuna damu ambazo zinatumika kwa hizi vyakula. Wacha niseme hivi in short, yani nifupishe ndio mtu anielewe kwa rahisi. Kuna pig blood, kuna duck blood, kuna chicken ama damu ya kuku, na kuna cow blood, na hizo ndio zinatumika. So blood soups, hizi ni soup ambazo zinatengenezwa na hizi damu. Kuna spices au salads, na spices na salads, na hiyo blood ambayo iko dried inatengenezwa pamoja na hizo, inakuja kuleta hiyo thick soup. So unapata inawekwa kwa vyakula vingi vingi ambavyo nitakuja kulist. So kuna pancakes ambazo zinatengenezwa, utaona tu picha zake hapo. Pancakes ambazo zimetengenezwa na blood, mostly ni hizo zinatengenezwa kwa mabara ya nje. So pia kuna blood sausage, hii inatengenezwa na hiyo nyama iliyo minced meat. Tunaelewa hizo nyama ambazo zimetengenezwa, zimeshagwa shagwa, zinakuwa tupande tudogo tudogo. So unapata hizi blood sausage zina mixiwa, ina hiyo minced meat, Na blood yenye iko kavu inatengenezwa pamoja, inatengeneza hizi sausage. So hii damu inatoka kwa, kama nilivyosema, mbuzi, kuna nani bata, kuna kondoo, kuna nani ngamia, kuna horse na cow ambaye ni ng'ombe, kuna pig ambaye ni nguruwe. Lakini sasa tena ukiangalia hao wanyama, kuna wengine wako illegal, Mungu anakataa tusiwale. Wanatia unajisi mili yetu, tuna najisi mili yetu tunapotumia mnyama kama horse. Sijaona Biblia ikiruhusu kama donkey, Biblia haijaruhusu kama huyu nguruwe, pia Biblia haijaruhusu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So na kuna tena blood milk, yani haya ni maziwa ambayo yanatengenezwa tu kwa damu ambayo yanatumika na hawa wa Masai. Masai are everywhere, mnawajua hizi tribes za msitu msitu zinazokaa msitu msitu, na kazi yao ni cattle rearing, yani ufugaji wa mifugo. Au makabila hutumia sana hii blood milk. So kuna venye wanaitengeneza, utaona tu hapo picha tofauti tofauti ya hizi blood milk. So usitumie, utakuwa una najisi wewe kama mteule. Watu wa mataifa, Biblia inaruhusu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati pale, Mungu anasema hiki kitu usitumie, maana mwili wako ni mtakatifu, utanajisi hekalu la Mungu. Lakini unaweza mpa mtu wa mataifa ama mgeni akiwa mwenye ako katika malango yako, meaning watu wa mataifa wanaweza enjoy, maana hawajapata neema ya kuokoka. Na pia hairuhusiwi ama haifai tuwahukumu ama tuwakemee. So polepole Mungu pengine wanaweza pata neema siku moja wakaokoka, maana hii chakula ama hili neno tunaleta na kwa watu ambao wako katika wokovu na wanaweza vistahimili ama wanaweza rekebika ama wanaweza ona ni rahisi, maana wana Roho Mtakatifu. Wanapoambiwa acha hiki wanaacha automatically. Si wale ambao hawana Roho Mtakatifu hawajui hata kunaendaje, alafu karipie mtu acha. Hiyo haita make sense. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima unapo pia toa somo unakuwa na hekima. Yaani unajua kutumia maarifa jinsi inavyostahili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani una maarifa ya kutumia maarifa kisahihi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So hapa kuna African sausage, like huku Kenya tuna mturaa, na mturaa wanatengeneza na cooled blood ambayo ni damu ambayo imepoa lakini iko kavu, haina maji. Wana mix up on onions, vitunguu, wanaweka chumvi, wanaweka pilipili, wanaweka chili, yani kuna salads na wanaweka ma spices tofauti tofauti. Either pia wanaweza add cow or goat minced meat, nyama ambayo imeshagwa shagwa ya ng'ombe ama nani mbuzi, na wakatengeneza, yani wana mix hizi vitu wakatengeneza ikawa mtura. Hiyo tunaijua huku Kenya pia iko, lakini hii kitu kuanzia leo wa Kenya ambao mnanisikiza na mmeokoka, nyinyi ni wateule, taifa takatifu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu, mwili wako ni hekalu la Mungu. Mungu hakuruhusu kutumia vitu ambavyo vimetiwa unajisi, vina damu. Anakatala tusitumie kitu chochote ambacho kina damu. So wewe jijazie hapo. So hapo pia kwa mtura wanaweza weka tripes, yani matumbo aidha ya cow, goat, pig, yani donkey. Yani hatujuangi hizi vitu zinatolewa kwa mnyama upi. Sasa hiyo tena ndio shida, ndio unapata umejitia unajisi times 100, yani umenajisi mwili kwa wanyama ambao Mungu anakataa tusitumie, ukanajisi mwili kwa kukula damu, ukanajisi mwili kwa kufanya hiki, kwa kukula, yani wanaweka hizi vitu pamoja, so hawezi jua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaendelea. So sausages ndio hizo, ni zote sausages zote. Hii African sausage mtura ndio hiyo hapo. Haya, sausages zingine ndio hizi hapa. Hivi ni vyakula ambavyo wanatengeneza na damu, na Mungu anatuambia miili zetu ni hekalu, ni takatifu. Tuweni watakatifu kama jinsi alivyo, maana sisi ni taifa teule, yani sisi miili yetu ni hekalu. So haifai tuweke hizi vitu ambazo anakataza. So kuna sauces Sauces, tomato sauce, hizi ma sauces ni aina tofauti tofauti, wana mix vitu vingi, alafu pia hiyo damu inakuja, it's among it. Wanaiweka damu ili ifanye ina. So mostly kitu yenye shetani tena ni mjanja. Hivi ni vyakula vya kigeni ambavyo Mungu hata havijui. Shetani ni mjanja, anakuja hii pig. Vile nilikuwa nafanya research yangu, pig, nyama ya pig ama damu ya pig huwa inatumika sana. Unaona vile shetani anatutia unajisi. So unapata hii pig blood ndio inatumika kuthicken. Hiyo damu ya nguruwe ndio inawekwa kwa hizi vitu zote, inatengenezwa na hizi vitu, inakuja inatengeneza sauce zote ambazo wanaweka pamoja kutengeneza the ingredients and the blood, wana mix vyote pamoja, vinakuja vinatengeneza hiyo sauce. So wanasema hiyo pia nani pig ama damu ya nguruwe inawekwa kwa sausages kufanya nini? Kuongeza nani flavor, yani inaipa flavor like taste, Inaipa sausages taste. So hiyo nimemaliza. Kuna pia blood soups wanatengeneza kwa damu ya mnyama, yani iwe ndege yote au mnyama. Unaona, hivyo ndo neno linasema ndege au mnyama. Na hapa ndege pia nimesema kuna duck, kuna chicken, kuna duck wa tofauti tofauti. Na pia Biblia ukisoma vizuri, kuna ndege ambao wako na unajisi, Haifai tuwaeke kwa tuwakule. Na hizi hoteli shetani ni mjanja, wanaweza kuwa hata wanatumia blood ama damu ya ndege ambaye Mungu amekataa asitumike, ama ambaye Mungu amekataa tusile. So unaona vile shetani ni mjanja. So kitu ya muhimu ukijua sasa hizi vitu mteule, avoid tu, ili nguvu zako za maombi zisipunguke, ili uwepo wa Mungu usitoweke kwako, ili nguvu za Mungu usizimishe Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako, ama nguvu za Mungu ziondoke kwa kutia najisi hekalu lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nimesema hiyo, kuna samosa pia zinatengenezwa na hizi minced meat. Hii nyama iliyosagwa inatengeneza pia samosa, unapata pia iko mixed with the blood. Inamixiwa na blood, so vinawekwa kwa sambosa hizi vitu zote. So kuwa makini sana pia mkiambiwa samosa we are not supposed to eat, usipingane, maana kuna zingine za nyama ziko common sana, hujui hata ni mnyama gani wametengeneza. Apart from hata just hiyo damu, hujui ni mnyama gani ametengenezwa, nyama yake ikawekwa katika hiyo sambosa. So samosa kuwa so keen keen. Hata zingine pizza, hizo vitu zenye zinatengenezwa zikawekwa manyama, unapata wameweka hata nini damu ya pig ili ilete ile flavor, yani taste yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ingine ni burger. Vitu hivi tuviache sana mpendwa, maana hizi ni vyakula zote ambazo zimetengenezwa kwa damu ya mnyama au ndege, na Mungu anakataa neno lake. Mungu hajipingi kwa neno lake, na Mungu ni yule, nitarudia, jana, leo na hata milele. So aliandika hili neno akijua tutaliishi vizazi vijavyo, vilivyopita, hivi vya sasa, vijavyo pia. Hili ndilo neno litakalobaki, na mengine Roho Mtakatifu atazidi kutufunulia, maana anasema kuna siri nyingi ambazo anafunua, ni vilivyostirika anafunua, na sisi anapokufunulia unakuja unaviweka wazi ili watu wake waokoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana shetani yuko kila mahali, anataka najisi hekalu, anataka ubaki, anataka kukufunga katika vifungo unapotumia hizi vitu ambazo Mungu hataki. Hasira za Mungu zinapowaka, Mungu anakuacha, na hivyo ndivyo shetani anapata nafasi ya kukupiga na kukuharibia maisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ubarikiwe mpendwa kwa kufuatilia, na kama kuna swali lolote, just ask and the Holy Spirit ataniongoza na nitakujibu jibu lililo sahihi, ili mwisho sisi wote tukaokoke. Amen.